بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان فجلسنا مطمئنين يذكر بعضنا بعضا شمائل الحبيب المصطفى من عدنان. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأكوان سيدنا محمد الذي يقتدي به الثقلان، وعلى آله وصحبه ذوي الحكم والعرفان، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، natamani kumtaja kila mmoja aliyoko hapa kama ishara ya kutambua na kuheshimu uwepo wake na nafasi yake. Lakini liko jambo tumejifundisha kwa wanasiasa. Taallamna shay'an min ahli siyasa. Wanasiasa wanapowahutubia watu na wao wakawa na tamaa ya kumtaja kila mtu, na ikawa haiwezekani kuwataja watu wote kwa sababu ya wakati. Wanasiasa utawapata wanasema itifaki imezingatiwa, na mimi nimeizingatia itifaki kwa maana ya kwamba kila aliyopo hapa nimeheshimu kwa sababu yupo. Mniridhie nimtaje mtu mmoja tu mkubwa, yeye ndo atawakilisha nyote mlioko hapa. Ni mzee wetu, mwalimu wetu, baba yetu na baraka yetu, Sheikh Isa. Huyu ndiyo mtu mkubwa nimechagua kumtaja kwa kuwakilisha nyote mlioko hapa, na Mwenyezi Mungu atubarikie kwa kuwepo hapa. Ni furaha kubwa kuwepo kwenye kikao cha ajabu, kikao hiki ambacho maudhui yake ni Mtume Muhammad. Ndiyo kikao cha ajabu kushinda vikao vyote duniani. Kwa hakika hakuna kikao kama hiki. Lianna kulla man hadhara ma'ana almajlis yanalu murada. Hichi ndo kikao ambacho kila alokuja analolitaka analipata. Kila mtu hapa anapata muradi wake. Vikao vingine ni tofauti na hiki. Utakwenda kwenye hicho kikao na wala hukupata ulilokusudia. Wako watu wengine hapa, vijana wenzangu, wanafunzi, mpaka wazee siku hizi wamekuwa wapenzi wapenzi sana wa mpira, ambapo mpira kwangu mimi naona ni shetani mmoja alopata ushindi zama hizi, na shetani huyo ndo kawachukua watu wote kwa hakika. Lakini unaweza kwenda kwenye kikao cha mpira, badala ya kupata muradi wako ukarudi unalia, tena machozi mengi sana, kwa sababu hukufaulu. Vikao vya siasa, unaweza kwenda kwenye kikao cha siasa wakakaribishwa kusema watu wala huwapendi na wakasema usiyoyapenda, ukarudi hukupata muradi wako. Lakini hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, kila alokuja anapata muradi wake. Sio wote hapa ni wafuasi wa Mtume Muhammad, lakini hapa tuna malengo tofauti. Haijawahi kutokea wanadamu wakaamka watu wote wana lengo moja. Tumeumbwa tutofautiane. Wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Allah katuumba tutofautiane. Sasa utaona ajabu, kuna watu wanahudhuria jalsa kama hii, haja yao wanatamani kuona nyuso za wanachuoni wao. Aliyekuja kwa lengo hilo kapata, kwa sababu wanachuoni ndio hawa, na mimi ndo mbebaji wa viatu vyao hivi.
Walokuja kwa haja, nataka nikaone mabwana wakubwa leo, siwaone kwenye television tu, nikawaone kwa macho. Alokuja kwa hiyo nia, alhamdulillah amepata, kwa sababu wanachuoni ndio hapa. Lakini kuna mwingine amekuja kwenye jalsa hii, yeye ni mpenzi wa Qur'ani al-Karim. Minan nasi man yuhibbu an yasma'a al-Qur'an al-Karim yutla. Kuna mtu Qur'ani ikisomwa basi anahama kwenye ardhi hii, anahamia kwenye arshi ya Mungu huko. Aliyekuja hapa kwa lengo la kusikia Qur'ani amepata, amepata kabisa. Imesomwa Qur'ani kwa ufundi mkubwa sana hapa. Yuko mtu anajua kwenye jalsa ya namna hii zitaombwa dua, na ana mambo na tuna mambo, zitaombwa dua na watu wakubwa tutanufaika na dua zao. Dua zimeombwa hapa na najua zitaendelea kuombwa. Alokuja kwa lengo la dua amepata mradi wake. Lakini kuna mwingine anapenda kusikiliza amdah Shamailu Sharifa, anapenda kuzisikia sifa za Bwana Mtume Muhammad zinatangazwa. Aliyekuja kwa dhamiri hiyo naye hapa mahala amepata mradi wake. Na yuko mwingine yeye hakuja kwa hayo yote, hayo yote sio makusudi yake yote. Mwingine huja katika hadhara hii anasubiri mwisho mwisho kule, huenda mwishoni kule akasimama mtu akasema istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufikum min tamami al-akli washurbi. Atokuja kwa muradi huo, naye muradi wake anapata. Ajabu, hadhara hii hakuna anayekosa. Kwa nini tunapata sote? Ni hadhara ya Mtume Muhammad. Uende kwa Bwana Mtume, thumma tarji'u duna qira, ukatoka bila kukirimiwa. Mtume anawakirimu watu wote hapa. Tunamshukuru sana ndugu yetu na mpenzi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Mwenyezi Mungu amnyenyue, anyenyuke, halafu ambariki, amlinde na kila aina ya shari inshallah, kwa sababu yeye ametualika huku kuja kupata thawabu. Tunapata thawabu tukiwa hapa. Ndugu zangu, nataka niseme nini? Alfarhu ma Allah, kufurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafurahi na nani? Kwa sababu kama utakavyofurahi itakuwa kuna unayefurahi naye. Ndiyo maneno yangu asubuhi hii kwenu na kwangu mwenyewe. Sisi tunafurahi na nani? Na hao wa kufurahi nao ni wangapi? Ni wawili. Ni wawili tu. Kila ukifurahi utafurahi na wawili tu. Ama utafurahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au utashirikiana kufurahi na shetani. Ukifurahi inawezekana unayefurahi naye ni shetani laanatullahi alayhi. Wewe unafurahi na nani? Hebu tukae na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi kubwa aloifanya Mwenyezi Mungu toka hajakuumba mpaka leo hapa, kazi yake ni kukufurahisha. Mungu anakufurahisha tu, sawa sawa kama unajua au hujui. Allah kazi yake ni kukufurahisha. Je, na wewe unafurahi na nani? Unafurahi na nani ndugu yangu Muislamu? Ngoja nikuoneshe maeneo ambayo Allah akakufurahisha madogo tu. Mwenyezi Mungu amekuumba hivyo ulivyo kwa ajili ya kukufurahisha. Ikiwa shakli yako wewe ni mtu mrefu, amekuumba uwe mrefu kwa kukufurahisha. Na ikiwa mtu mfupi, vile vile umefurahishwa. Na kama ni mfupi toleo la mwisho kabisa lile, na wewe vile vile umefurahishwa. Allah kakuumba kukufurahisha kwa sababu hakuna aloumbwa vibaya. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani, maadama ni insan umefurahishwa, umeumbwa vizuri. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yashau. Ametufurahisha Allah kutuumba. Alipokuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala alikupangia mambo itabidi ufanye, nayo pia ni kukufurahisha. Rudi nyuma kidogo. Allah alipokuumba akachagua uwe mtu. Khalaqaka Allahu insana, kakuumba mwanadamu, amekufurahisha. Angependa Mwenyezi Ni katika paka wanaopita pita Hedaru hii. Kwani kingeharibika nini? Kwani hakuna paka hapa Hedaru? Sheikh Hedaru yuko. Si kuna paka wengi tu. Wametuzuia nini? Sisi tupo kwenye hadhara ya Bwana Mtume na paka wapo na hakuna lililoharibika. Na mbaya nadhani kama angeamua kukuumba mende ukawa unakaa kule Daurati Miyah kule, sasa tabu kidogo. Akakufurahisha akakuumba mtu. Umefurahi hujafurahi? We ni mtu, walaqad karramna bani Adam, umeumbwa kwenye eneo la utukufu. Hakuishia hapo, alipokuumba kuwa mtu halafu akakufanya kuwa Muislamu. Sisi hatukufanya application ili tuwe Waislamu. Nani hapa ameuomba Uislamu mpaka akaupata? Umejikuta tu umezaliwa katika mifupa ya Waislamu kwa ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angeamua Mungu ungezaliwa na makafiri huko Marekani. Kwani tuseme ungekuwa we mtoto wa Trump, kwani kungeharibika nini? Tungekuwa sisi tuko maulidini hapa na we ni mtoto wa Trump huko unalewa unalaanika, usingeharibika chochote. Allah kakujalia Muislamu, anakufurahisha, anakufurahisha. Ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Uislamu ni jambo la mali kubwa sana, ndio alilokufurahisha Mungu, amekupa mwenyewe wala hukuomba. Wacha yote hayo, Allah kakufurahisha akakuchagua na wewe ukawemo kwenye jumla ya ummati Muhammad, ummatu muafa, ummatun marhuma, ummatun wasata. Amejalia Mungu na wewe naye umeitwa na wewe ni ummati Muhammad. Jambo kubwa sana hili, umefaa upate muda kumshukuru Allah kwamba na wewe ni katika ummati Muhammad. Umma zilizopita Mwenyezi Mungu alikuwa na sunna yake, wakimkwaza kidogo tu anawafuta wote. Huko nyuma mkiharibu mnaondolewa, na hamuondolewi kwa siku tofauti, mnafutwa siku hii, siku moja tu. Hakuna kubembelezana huko nyuma, ni kufutwa siku moja tu. Kaumu Nuh walifutwa siku moja tu kwenye maji. Falamma jaa amruna najaina nuhan walladhina amanu ma'a, waliobaki wote walifutwa. Rabbi anni maghlubun fantasir fafatahna as-samaa bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Futa watu wote. Wamekuja Bani Adi, wamekuja Bani Thamudi. Allah anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad. Watu hao Allah hakujali nguvu walizowapa, aliwafuta wote. Wakaja wahuni. Kuna wahuni walikuja dunia hii wanaitwa kaumu Lut. Na wale wahuni sana wale bwana, wameanzisha mtindo ma sabaka lahum biha min ahadin min alalamin, wao ndio founder wa uhuni kama ule. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote, tena wao aliwafuta mpaka na nchi yao, waja'alna 'aliyaha safilaha, alipindua ardhi yote ikawa chini juu juu chini. Allah kaendelea kufuta watu wanaomkera umma zote zilizopita. Hayo yalosababisha wakafutwa wote, hakuna hata moja ambalo leo halifanywi. Yote tunafanya, mbona bado tupo? Wewe ushamuudhi Mungu mara ngapi? Mbona hujafutwa? Ni fahari kubwa sana kuwa wewe ni ummati Muhammad. Allah kakuweka kwenye umma huu kukufurahisha, unafurahi, na alhamdulillah tunafurahi. Ndugu mabwana na kina mama, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alipokuumba, katika mahitaji aliyokupa ni kwamba wewe unahitajia kula, ni katika ihtiyajatu dharuria. Wewe unahitaji kula na sote tunakula. Allah akapanga mpango, kile chakula unachokula basi vinatakiwa vitu vinne kwenye chakula unachokula. Mambo manne. La kwanza ni kufurahi jicho. Macho yako unaonaje raha ukikaa mbele ya chakula kimetayarishwa vizuri, macho yanafurahi pale, unaona raha kabisa. Kisha pua, akajalia na pua inapata raha wakati wa kula, na hasa kama mambo yametayarishwa kwa arkani zake. Zikitimia arkani pale unapata raha kwenye pua.
Kisha kuna ulimi, kikishuka chakula ndani ya ulimi unapata raha. Halafu baadaye ndiyo sarfu ya kutengeneza huko ndani, maji yakae mahali pake, damu ikae sehemu yake, upate kuwa mtu una nguvu. Hiyo sarfu anafanya Allah subhanahu wa ta'ala, anakufurahisha. Akaamua hivi, kwa kuwa wakati wa kula unahitaji chakula ukione, unahitaji usikie harufu yake, ladha yake, akapanga mambo. Pua, macho akaweka hapa, pua ikafuata hapa, na ulimi hapa hapa chini. Yaani yote unapata fi nafsi wakati. Macho yanaona yanafurahi, pua inafurahi, halafu na kinywa unapata furaha. Vyote viko hapa hapa. Kaweka huu mpango kukufurahisha, anakufurahisha. Akafahamu Mwenyezi Mungu hiki chakula unachopenda kupata harufu yake, unapenda ladha yake, unafurahi kukitizama, akajua ni dharura, lazima kitoke baadaye. Kitatoka chakula hicho, la mahala. Wakati kinapotoka, bila shaka huna haja ya harufu yake, wala huna haja ya kuona. Hapana kuona, mambo magumu sana, hairuhusiwi kuona. Akajua Mwenyezi Mungu wala ladha yake hutaki tena. Barabara ya kutokea akaiweka huko fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'du sayara. Anakufurahisha Mwenyezi Mungu, anakufurahisha. Mnaonaje? Kwani alishindwa Mola? Angeamua macho yako hapa, pua ndo hii, na mdomo ni huu, na ile barabara ya kutokea safari ikaa hapa kwenye kidevu, ili ukitoa unaona kabisa. Angeshindwa. Akajua hivi nitakuwa sikufurahishi, sasa bora barabara ikae huko upande wa kwenda huko mashariki ya mbali. Anakufurahisha. Na useme kama hujafurahi, Mola kazi yake ni kukufurahisha. Leo tumeamka salama sote hapa, na tuseme sote alhamdulillah. Allah amekuamsha salama, kwani angekufuta kule kule usingizini kingepungua nini? Na sio wote hapa mliomuomba usiku jana, Mungu niamshe salama, mlimuomba watu nyie dua hiyo. Wewe si ulilala, tuna wengine hujitupa kama mgomba. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada alayhi al-maut wa yursilu al-ukhra ila mata ila ajalin musamma. Kuna watu mabwana wakilala ndio wamelala ila yaumil qiyama, hawatoamka tena. Sasa wewe mbona umeamka? Kwani Allah ameona leo kama asingekuamsha kimepungua nini ambacho wewe ukiwepo ndio kinatimia? Umebakishwa utimize nini kwani? Ajiulize, leo umeamka kwa sababu zipi? Na leo hii hii kuna watu wamelala ndo hawatoamka tena. We kwa nini uko hapa? Allah kimempungukia kitu gani ndugu yangu Muislamu? Anakufurahisha. Na kweli ulipoamka salama, niambie umefurahi hujafurahi? Mambo ingeishia kule kule usingizini vipi? Unaonaje? Ungetuachia kazi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kilima hiki kina ajabu sana. Ukisikia kinasemwa kilima hiki, ujue anayehusika hayupo. Yeye huwa hawepo wakati kinasemwa kilima hicho. Kilima hichi ni kama risasi. Ni kama risasi. Anayepigwa risasi akisikia mlio akafanya maulidi, ujue hajapigwa huyo. Ukiona umesikia mlio wa bunduki na unaelengwa ni wewe, do umeshapona. Anayepigwa risasi huwa hasikii mlio, kwa sababu risasi inaanza kumuua kabla mlio haujafika. Inatangulia risasi, mlio baadaye. Waulizeni askari wengine wako hapa, na sio wengine tushatumia risasi, tunajua mlio unachelewa, risasi inatangulia. Ndio neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, yule muhusika huwa hayupo. Ukiona panasemwa inna lillahi na wewe ndio muhusika, ujue hupo. Hupo wewe, huwezi kuwepo tukasema hivyo. Sasa nikisema haupo unielewe, usidhani umekwenda Bangkok Thailand, usidhani umekwenda Dubai, labda umekwenda hivi, la, haupo. Mmefahamu nikisema haupo? Haupo. Umekwenda huko tahta tibaki thara, tutakutana baadaye inshallah, lakini haupo. Amekuamsha Allah leo kwa nini? Anakufurahisha. Allah anakufurahisha, halafu amekuamsha na afya njema sana. Ndio maana umekuja hapa kwenye hadhara ya Mtume Muhammad.
Amekupa afya Allah subhanahu, anakufurahisha. Jamanini, niambieni nani ambapo kwamba hapendi afya njema? Kad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Afya ndiyo mtaji wa yote, na Mungu kakupa hiyo afya leo. Anataka nini? Anakufurahisha, anakufurahisha ufurahi, na wallahi tunafurahi. Lakini lipo jambo kubwa akakufurahisha nalo, amekubakishia akili, amekubakishia akili zako hizi. Wal aqlu huwa haddu taklif. Amebakisha akili, na akili hizo ndo maana uko hapa saizi. Hawezi kuja majununi hapa. Mwenda wazimu akija hapa wote tutakosa amani, tutamuondoa kwa sababu za kiusalama. Usalama utapungua hapa. Lakini tumeketi hapa masha Allah kwa sababu tumepewa akili na Mola wetu. Anakufurahisha. Ikiwa Mola anakufurahisha wewe unafurahi na nani? Ma'man tafrah. Unafurahi na nani? Unafurahi naye au unamfurahisha shetani? Furaha yako unashirikiana na nani? Watukufu wa Islamu, ukimuona mtu adhana inaadhiniwa na yeye ni Muislamu, hashughulishwi kabisa kutafuta mahala akamwamkie Mola wake. Hicho kipindi watu wanaswali, yeye haendi, anapata raha, lakini anafurahi na nani? Anafurahi na shetani. Ukimuona mtu kakaa faragha na mwanamke si wake, nasallallahu salama, huko faraghani na huyo mwanamke si wake, kule faraghani wanafurahi, wanachukia. Hamjanielewa? Wamekaa watu faragha huko, mtu na mwanamke, lakini sio mtu na mkewe. Kule chochoroni kule wanafuraha, wanachukia. Wanafurahi na nani? Wanafurahi na shetani ambaye hajawaumba, hajawapa afya, hajawapa akili, aliyewapa neema zote umemweka pembeni. Wewe unafurahi na nani? Kwenye simu yako, simu tunazo hapa nzuri, tunaita smartphone, sio? Na mimi ninayo yangu. Hivi humu kwenye simu yako umehifadhi mambo gani? Hebu nawaomba leo hapa kila mtu atoe simu yake na atoe password kidogo. Manake mna milango mingi mmefunga huko. Kuwasha simu kuna mlango. We, simu ya mtu. Ukipewa simu ya mtu umepewa ubebe tu kwa sababu huwezi kuingia. Kaweka milango. Kuingia kwenye meseji zake kuna mlango. Kuingia kwenye WhatsApp ndio imezidi huko, mlango wake una kufuli la Solex huko kwenye WhatsApp. Alhasi simu zimefungwa fungwa. Sikwambii hali majina yaloseviwa huko. Kama ni mtu ana mkewe na ana mipango tofauti, amewasevu watu hapo. Kuna mmoja akaseviwa ni mlinzi wa mochwari, mwingine mkuza mkaa huko Haidaru, kaseviwa mtu hivyo. Hayo mambo aliyoyasevu yanamfurahisha, lakini anafurahi na nani? Nani anafurahi naye? Naiomba hadhara hii, msiwe watu wa kawaida. La takun insanan adiyan, usiwe mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida ni yule mtu anafurahi yeye tu na shetani. La takunu suratu ka surati albahima. Mwanadamu wa kawaida ana haja nne tu, anahitaji mambo haya. Ndugu Muislamu, mtu wa kawaida anahitaji mambo mangapi? Manne tu, nayataja. La kwanza, binadamu wa kawaida yahitaji ila akli, yani ila taam, anahitaji kula. Na la pili, anahitaji kunywa. Jambo la tatu, anataka istirahatul jasadia, bimaana naum, anataka alale na asipolala ataharibikiwa. Na jambo la nne, anahitaji mukalamatu zawjia, mazungumzo yale yanayozungumzwa kwa makamu zote, Bayati, Afli, Hijazi, Sika na Hawandi, unafahamu nini kule Swaba, Kurdi, Rasdi. Kama hunielewi maneno hayakuhusu, subiri niseme yale yatakayokuhusu. Binadamu wa kawaida anahitaji kula, kunywa, kulala na mazungumzo yenye heshima kubwa, anayataka hayo. Ikiishia hapo tu, fa anta insanun adi, wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Na watu wa kawaida Pepo ni haramu kwa wao. Ukiwa mtu wa kawaida, sura yako wewe na wanyama sawa sawa kabisa. Hata ng'ombe, kwani ukiwa na ng'ombe nyumbani ataka mambo mangapi? Manne tu. Ng'ombe naye anataka kula kama wewe, ng'ombe anataka kunywa kama wewe. Waulizeni wafugaji. Ng'ombe anataka kulala kama wewe, na ng'ombe anataka mazungumzo yale ya heshima vile vile kama wewe. Na pengine ile ng'ombe ndio ana fasaha zaidi kuliko wewe kwenye maongezi yake, fasaha na balagha ya kutosha kabisa. Sasa na wewe ukiwa haja yako hayo manne, wewe ni mtu wa kawaida. Unatakiwa usiwe mtu wa kawaida. Wewe uongeze la tano, uongeze jambo la tano, nalo alfarhu maa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uongeze kumfurahisha aliyekupa haya mambo manne. Ulipokula chakula akakupa nani? Wakati wa kula unafurahi, unachukia? Basi furahi na Mungu alokupa chakula kile. Ukinywa furahi na Allah, na ukipumzika umelala, kulala ni neema. Wa min ayatihi manamukum billayl, miongoni mwa aya za Mungu ni wewe kulala. Ufurahi na Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini na kama umepata hayo mazungumzo, una mke, una mume, na kwa kweli mnafurahi sana. Ajabu, someni 21 sura ya 30 suratul Rum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limadha litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu ametengeneza huu mpango wa ndoa ili wanawake iwe ndiyo mapumziko yetu sisi, wanatupumzisha. Na Allah hakusema litaskunu ilaihinna, kasema litaskunu ilaiha. Alkalamu huna ala takdiri alidafa, hudhifa almudafu wa uqima almudafu ilayhi maqamahu. Usidhani mwanamume anatulia tu kwa mujarradi wa kuwepo mwanamke. Yaani mwanamke akiwepo tu ndio unatulia. Kuna watu wanawake wanne alafu bado mapepe kama kuliko sufi. Mwanamke tu awepo ndio utatulia. Wawepo wanne na hutulia. Litaskunu ilaiha, litaskunu ila maharatiha, mtapata utulivu kwenye ule ufundi wao, uhodari wao, mtapata kwenye ubunifu na uhodari na ufundi wa yule mama, ndio kitakachokutuliza wewe. Utakuwa huendi tena kwenye kahawa ya barabarani. Unakunywa kahawa barabarani, mama yuko ndani, una akili kweli? Hajui kupika kahawa. Akipika kahawa mkeo, basi kuna kahawa mbili, ile alopika na yeye mwenyewe ni kahawa. Unaenda kunywa kahawa barabarani, mara ndio unafanyaje? Mwingine anamwacha mkewe mzuri ndani kabisa, anakwenda kwenye banda la mpira kupiga kelele, na TV nyumbani ipo. Angalia TV na mkeo, muangalie kama huo mpira ni dharura. Wewe hapa, mkeo hapa. Utakuta kumbe kuna mipira miwili fi nafsi wakati. Utaangalia mpira ule na kuna mpira mwingine, mara mpira ule unakufa, unakuja mpira hasa ule wa hakika. Wewe unafurahi na nani? Lazima uwe na mpango kwenye kila kitu kumfurahisha alokupa ile furaha, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacheni tabia ya kumfurahisha shetani. Shetani ameitwa na Mwenyezi Mungu khadhula, wa kana shaitan lilinsani khadhula, ni khadhula, khudhlani. Shetani huwa anakutelekeza pale ambapo ndio hasa unahitaji msaada wake, alafu anakuacha tupa mkono kule. Usifurahi naye. Namaliza haya maneno kwa kuambia, la taghtaru biladhati almaasi liannaha amma qalilin tadhhabu, wala tahzan bimashaqqati taa, almashaqqatu tadhhabu wa yabqa thawabuha. Usidanganyike na utamu wa maasi. Maasi matamu. Mungu atulinde na maasi sisi. Unaonaje ukikaa mahali unawasengenya watu? Unamsema mtu na kwambia umekaa na wenzako raha. Unamuona yule? Hana maana yoyote yule. Unasikia raha sana, utamu. Na wengine ni mafundi husengenya kwa macho tu basi. Ukifika wanaangaliana namna kama hii, basi washakusema kwa kutosha kwa macho tu. Wanapata raha. Raha ile itakwisha, haitoendelea, lakini dhambi za furaha ile zitabaki milele. Ukijificha kwenye uzinzi, wanasallallahu salama, ladha ya yale maasi ya uzinifu, kwani yanadumu? Ladha ile si dakika moja tu ndio basi imekwisha, kwani unafurahi mpaka saa ngapi? Ladha ile itaondoka, lakini dhambi za maasi yale zitabaki mpaka siku ya Kiyama. Unafurahi na nani?
Mimi na waasa Waislamu wenzangu, turudi kwenye nidhamu ya furaha zetu zote, tuwe tunafurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hapa tumekuja kufurahi sisi na tunafurahi. Mwenyezi Mungu je, hapa mahali anafanyaje? Anafurahi. Tumekuja kumfurahikia mtume wake Muhammad, ambaye Allah anamfurahikia mtume wake fi kulli waqtin wa hinin. Tumekuja kushirikiana na Allah kufurahi naye. Acha tabia ya kufurahi na shetani, rudi kwenye mpango wa kufurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.